Shule zimefunguliwa hii leo rasmi kwa muhula wa pili huku idadi ndogo ya wanafunzi waliofika shuleni ikishuhudiwa. Aidha, kuna baadhi ya shule katika kaunti ya Kakamega na Kisumu ambazo hazitafunguliwa. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa na mengi zaidi.
Shule katika kaunti ya Kakamega zafunguliwa rasmi leo kwa mwanzo wa muhula wa pili. Shule ya kitaifa ya Kakamega wanawapokea wanafunzi takriban 300 na wanatarajia idadi hiyo kuongezeka.
Jina yangu ni Daktari Julius Mambili, mwalimu mkuu wa shule ya kitaifa ya Kakamega School. Ningetaka kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba tunashukuru serikali kwa kuwezesha wanafunzi warudi shuleni kuanzia leo. Kwa sasa tumewapokea wanafunzi karibu 300 na tunatarajia wengi waje wakati unaokuja kufikia saa 10 tunatarajia kwamba watu watakuwa wamefika shuleni.
Ilhali kuna baadhi ya shule katika kaunti hiyo pamoja na Kisumu ambazo hazijafunguliwa kwa sababu ya kufurika kwa shule hizo au kutumika kuwahifadhi waathiriwa wa mafuriko.
Kwetu hapa Kakamega, kama kulikuwa na adhari yoyote ilikuwa kwa kiwango kidogo sana. Madarasa yetu yote na bweni na sehemu zingine ambazo tunazitumia hazikuathirika popote vile, lakini ninapata habari kwa majirani wa shule za upili za kule Busia na kutoka Kisumu ya kwamba madarasa iliathirika pakubwa, na wengine wao labda watatafuta mbinu ya mbadala ili wapate kujua jinsi ya kuwezesha wanafunzi kuendelea na masomo.
Lakini swali ni je, shule ambazo hazijafunguliwa kwa sasa, njia mbadala kutoka kwa serikali ni ipi?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Ben Mike Wekesa.